Ndio akaenda kasettle huko.
Akasettle pale nini kinyumba cha makuti kidogo kidogo, beach boy mara pale ameenda.
Mzee alikuwa beach boy.
Unajua lazima hizo ndo kazi za
Okay.
Ametoka Nairobi sasa, ile hustling ya kwanza kule Mombasani huwezi tayari enda tayari ukaanza sijui kutafuta sijui nini hawa. Yaani youth yoyote ama mtu yoyote mwenye anaenda Mombasa, First deal yenye ataanza kutafuta, ataenda kwa beach Akatafute mzungu, akipata mzungu ashatusua mwanangu, ako fresh.
Hiyo ndio kazi. So ile kabisa. Kuliendaje? So alipata mzungu?
Hapo akuhustle kidogo. Sasa kuna wazungu fulani walikuwa wametoka Mamtoni. Kutoka Mamtoni wakaja, Mamtoni mko Yeah.
Mamtoni ni wapi? Majuu. Oh.
Sasa kutoka Mamtoni pale wakawa wanatafuta watoto. Wanatafuta watoto wa kufanya nini, wa kuwa sponsor na mambo ya shule shule.
Okay.
Sasa mzee wangu sijui alikuwa anafanya nini hata yeye pia huko barabarani barabarani.
Shughuli tu.
Akapatana na hiyo group ya wazungu, walikuwa wengi, group kama wazungu kama 10 hivi.
Yeah.
Shule, familia hivyo hivyo, tukakua sote tukasoma hiyo hiyo shule yenye tumesponsiwa.
Primary, secondary pia.
Mkwakwani Primary.
Inaitwa Kwakwani?
Mkwakwani.
Iko hadi sasa
That's, yes. That's the, yani ukienda Diani, ukitaja ile primary yenye anyone can relate.
Mkwakwani. Yes, my good people manze, welcome back to Your Stories. Mimi naitwa Stema G na kama kawa na host wageni hapa manze wanatuambia stories zao. Tunasikiza. Tukienda tukiendanga, au sio baba?
Kabisa. Yes.
Uko bie?
Niko fiti sana. Nashukuru kufika hapa mahali hapa hivi Your Stories Podcast. Ni big thing. Na kufika hapa pia it's not easy. So nikiona nimefika hapa najua there's something I'm doing and something big is happening. Yes.
Hiyo ndo kazi yetu hapo.
Anytime I'm in the building, something big happens.
Kabisa.
Kabisa.
Tutaona by the end of the podcast manze.
Yeah.
So maybe ujitambulishe, who you are, what you do, ndio watu wakujue.
Yeah. Okay. Me, my name's C Boy Dice, artist. Sitasema mi ni umetoka Diani ama nini. Mi ni artist wa Kenya. Yes, generally. Lakini nyumbani ni Diani.
Okay.
Yes, Mombasa. Hapo masehemu inaitwa Ukunda. Ukiingia hapo, ukifika Diani Ukunda, ukiuliza C Boy, Kabisa, kabisa.
Unatambulika huko?
Street zote nini utajua.
Okay.
Yes.
Hey, niko na story mingi hapo. Kuna Congo Beach. Huko Diani.
Congo Beach.
Yeah.
Yeah, uh-huh. So unaanza kutaja nyumbani. Yeah.
Lakini kabla tutajetaje, what's the difference between Ukunda na Diani?
Tuseme Diani ndio sasa penye starehe yote ya Mombasa. Ukiambiwa Mombasa raha. Sasa in Diani sasa.
So Diani ni wapi na Ukunda ni wapi?
Ukunda?
Yeah.
Ukunda ni kama tuseme umefika Nairobi. Alafu Nairobi sasa uingie wapi kunaitwa Kileleshwa ama uingie pale kuzuri kuzuri yani.
Sasa
So Mimi ni wa Diani 100%.
wewe ni mtu wa Diani kweli? So nataka unielezee.
Yeah.
Nimetoka Kwale hivi junction, nimefika hapo kwa junction. Ya kuteremka kwenda kwa beach.
Sawa,
So where does Ukunda start? Where does Diani inaanzia?
Ukifika kona ya beach. Kona ya beach, ukienda side za beach sasa ndio utapata sasa Diani.
Huko ni Diani.
Sasa Diani huko wazungu nini na wale watu wako.
Hapa juu kwa lami ndio Ukunda.
Huku juu kwa lami ndio Ukunda, kona ya beach na hizo zingine zote, lakini sasa Diani ni kama unaingia hizo ma apartments ziko sasa kwa beach, hizo ma hotels nini nini. Yeah.
Kuna club fulani ukishafika hapo hiyo junction ya mall una turn right, alafu ilikuwa inaitwa nini hiyo club yenye ilifungwa juu?
Rongai. Rongai.
Kulikuwa na Rongai. Kuna ingine nimesahau ya kitambo.
Masai Club.
Kuna Masai Club, hizo ni za saa hizi. Ndakumbuka ndakuuliza.
Lakini kulingana na vile unaniuliza, hiyo mtaa yote unaijua.
Naijua vizuri.
Hiyo mtaa unaijua yote.
Naijua vizuri. Nimetembea huko.
Yeah.
Na kuna function fulani inakuanga hapo every year. Watu wanaendanga shughuli.
Kwa showground.
Wewe Gram, ile shughuli ya watu wanaendanga Diani inaitwanga aje? Yaani tutakumbuka baadaye.
Tutakumbuka baadaye.
So wewe ni msanii wa umeanzia wapi usanii?
Usanii nimeanza kitambo sana nilivyomaliza high school.
Oh.
Yes.
Umezaliwa na kulelewa huko Diani?
Nimezaliwa na kulelewa huko Diani. Familia yangu yote. Hadi yani wazazi wangu na babu, nyanya
So I summer times, yeah.
wote wote wako Mombasa, lakini si wa Mombasa. Sisi si wa Mombasa hivyo.
So wewe ni Mdigo?
Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya?
I'm a Luya.
Eh, jubana.
Yeah.
Huh? So wewe ni Mluya, umezaliwa Diani?
Mimi ni Mluya, nimezaliwa Diani.
Wazazi wako walikuwa na nini? Walihamia huko?
Walihamia huko hizo Hizo enzi za mababu.
Job.
Mzee wangu ndo alipata mzungu kidogo pale nini.
Sasa wewe ukae mzungu ba.
Ah.
Hebu nielezee hiyo story vizuri eh.
Eh, mzee wangu sasa alivyokuwa Eh, mzee wangu inamaanisha my father.
Your father?
Mzee wangu alivyokuwa bado kwa ujana wake nini nini, akaja hapa Nairobi. Akacheki rada ya Nairobi, akaona Nairobi kutanishinda kwa sababu nimetoka ushago na Nairobi vile watu wako mbio mbio nini na nini, hizi Hizi spidi zitanishinda.
Nampeleka mbio.
Ah, akaamua tu acha afanye nini, Acha aende, hata kama ajui nani huko Mombasa ama nini, wacha tu aelekee.
Aende kwa beach. Oh.
Ah, kama vipi akaishia.
Hapo ushazaliwa ama bado wewe ni?
Sasa hiyo ni story amenipatia mimi.
Unasikia tu?
Yeah, ya kwamba vile alivyokuja Mombasa.
Oh, Oh.
Eh.
Ndio akaenda kasettle huko.
Akasettle pale nini kinyumba cha makuti kidogo kidogo beach boy mara pale ameenda.
Mzee alikuwa beach boy.
Eh, unajua lazima hizo ndo kazi za
Okay.
Sasa ametoka Nairobi sasa ile hustling ya kwanza kule Mombasani huwezi tayari enda tayari ukaanza sijui kutafuta sijui nini hawa. Yaani youth yoyote ama mtu yoyote mwenye anaenda Mombasa, First deal yenye ataanza kutafuta, ataenda kwa beach Akatafute mzungu, akipata mzungu, ah, ashatusua mwanangu, ako fresh.
Hiyo ndio kazi. So ile kabisa. Kuliendaje? So alipata mzungu?
Ah, hapo kuhustle kidogo. Sasa kuna wazungu fulani walikuwa wametoka Mamtoni. Kutoka Mamtoni wakaja, Mamtoni mko Yeah.
Mamtoni ni wapi? Majuu. Oh.
Sasa kutoka Mamtoni pale wakawa wanatafuta watoto, wanatafuta watoto wa kufanya nini, wa kuwa sponsor na mambo ya shule shule.
Okay.
Ah, sasa mzee wangu sijui alikuwa anafanya nini hata yeye pia huko barabarani barabarani.
Shughuli tu.
Eh, akapatana na hiyo group ya wazungu, walikuwa wengi, group kama wazungu kama 10 hivi. Ah, akapatana nao akamuuliza, tunatafuta kishule fulani hapa hivi chochote chochote tukiendelea Tukiendeleze.
Tukiendelea.
Wajamaa, buda akakuta fresh. Mi kuna kishule fulani hapa kinaitwa Mkwakwani Primary School.
Hapo tu Ukunda.
Hapo tu Ukunda hiyo shule. Naweza wa link mkajua shughuli yenu vile mtafaa. Mzee akawapeleka kule, after kuwapeleka wale wazungu wakapiga shughuli yao pale kwa ile shule, alafu akaenda. Wakamwacha mzee kama miaka 3 hivi. Hawamwambii lolote wala Wala communication.
Kuna kitu inaendelea.
Sasa mzee akakuta hiyo ilikuwa sio za Ilikuwa sio zare.
Vako vako.
Kama watu nimepatana nao alafu sasa miaka 3 pia hawajaibonga.
Eti ilikuwa sio sare.
Ilikuwa sio zare. Yeye ilikuwa yaona sio zare. Eh. Ilikuwa yaona sio zare. Lakini kidogo kidogo hata sijui ni pale kuja mmoja wao sasa Akarudi peke yake.
Akarudi.
Sasa lakini ilikuwa ni madam. Eh, kumbe madam naye amemind mzee wangu Eh.
Mzae bana.
Amemind, akakuta mimi nilikuwa nimeolewa lakini sasa kule majuu mimi mzee wangu mimi shako sana na sana sasa mimi nimekuja huku Diani.
Nimerudi.
Nataka nianze Life huku, alafu ile program yenye kwa tumeikujia hiyo ndio iwe kama kazi.
Life. Ah. Very nice.
Sponsor shule sasa ndio ikuwe kama kazi ya huyo ya huyo mzungu.
Mama na mzae.
Ah, mzee wangu naye nani anakuta mtoto wa kizungu ani mind. Ah, fresh.
3 years later.
Eh, 3 years, ah.
Mtoto wa kizungu ani mind nini na nini pale fresh.
Bana, mpaka anarudi.
Mpaka amerudi.
Ameachana na bwana yake.
Poa, lakini sasa unajua mzee wangu angemwambia yule dem kwamba basi niko na bibi ama nini yako.
Mimi nimeoa. So madhe akocha.
Mother kocha.
Waluya bana.
Mother kocha bwana. Kabidi basi akumwambia yule madam.
Haku declare.
Yule madam sasa unajua na
Hapa nyinyi mzazaliwa?
sasa tuko tudogo tudogo lakini
Mko ocha.
Lakini yani hatujielewi kabisa, yani tuko kinda kabisa.
Mzee anatafuta Diani na anatuma kitu mtaa, si ndio?
Mzee ako Diani anatafuta. Kidogo kidogo mara kung'ang'ana, lakini hatuwezi lalamika.
Mnakula mnashiba.
Hatuwezi lalamika. Kidogo mother pale mara nini? Mara mother pale anadungwa bango mbili. Anaamua basi 200.
Bango mbili ni 2000. 200.
Anapigwa bango mbili pale mother nini? So unajua bango mbili kule bara.
Anaambia. Hiyo ni nyama poa.
Bara bango mbili mzee hapo mwapiga sherehe. Sasa mzee wangu akipiga mambo yake ni
Mzee ako Diani.
ndo akapatana na huyo madam. Huyo madam sasa unajua kama mind. Huyo madam ikabidi afanye nini? Amnunulie mzee shamba.
Wapi?
Huko kwa Diani.
Mzee ashatoka kwa makuti.
Mzee ashatoka kwa makuti, ni landowner, lakini sasa bado hawezi sema ile kwamba ati hii nyumba ni yangu ama nini nini.
Sasa ni land owner. Uko
Unajua mwanamke kama ndo amekufanyia kitu, hakuna vile mwanaume utasema eti hii ni yangu ama ni huwezi announce.
Huwezi announce kwa
Utakuwa tu chini ya Yeah.
unamezea tu.
Mzee wangu akajengewa nyumba, alafu akaambiwaje? Wewe hadi mimi nimekuja tu kushughulikia hii story ya nyumba. Mimi narudi zangu majuu. Narudi zangu majuu. Na ile shughuli yenye nilikuwa nimekuja nimeifanya ya mambo ya shule,
Hiyo shule iliendelea,
wewe ndo unafanya nini? Yaani mzee wangu ndo akaachiwa sasa aendeleze.
akaachiwa.
Sasa ni kama Zara yani, amepata nyumba na amepata dili tayari.
Kazi.
Kazi.
So yeye ndiye anatumia doni anapeleka hizo mashule.
Sasa yeye anatumia do, anaangalia wale watoto kidogo nini nini.
Yeye ndio sponsor sasa.
Yeye ndo sponsor sasa, yeye ndo kusema, mzee wangu wewe.
Mzae. Na bado zile mabango anatuma tu. Nyinyi nyinyi ng'ombe.
Sasa unajua hapo tulivyopata nyumba sasa, alipopata nyumba kidogo ile amount ikabadilika. Amount mara kidogo mada amepigwa kama 5,000. Ni kitambo. Ni kitambo 2003.
So 5,000 hiyo sasa ni kama 2003 5,000.
2003 bro, kipo 5,000 mzee, siko mbele.
Ocha.
Alafu uko bara.
Hapo uko fiti.
Uko mbele.
That's good money.
Yeah, akaanza kutuma mara vitenga 5, mara kidogo, mara Oya, basi fanyeni vipi?
Mother anashangaa.
Sasa hii life imebadilika.
Sasa tuko fiti.
Sasa tuko fresh, tokeni huko.
Toka ocha.
Tokeni ocha, njooni.
Tuko na nyinyi wote.
Sisi sote yani jinsi tulivyo mpaka mamake. Walai bwana.
Vile nyinyi eti sasa nyinyi mko wangapi watoto?
Sisi kwetu tuko watatu.
Watoto watatu, mama na mama ya mzae.
Mama Mamake mzae, babake mzae.
Huyo mzae wako bana.
We cheki. Yaani wazee, hebu imagine ndo Mungu amekufungulia kinjia kidogo. Si umaliza kabisa.
Bana. Huyo kweli alikuwa anatafutia familia bana.
Yeah. Ndo.
So mkatoka hiyo sasa mna nini mwaka gani?
Sasa 2005.
Mshapanda gari, mlipanda gari gani?
Mimi sijui, najua tulipanda kigari tukafikishwa Mombasani pale. Mara vipicha niko navyo.
Mkavuka feri? Choko nazo?
Picha niko navyo bado niko mdogo mdogo nini pale.
Unabeba hapo kwa feri unavukishwa.
Nini.
Unapelekwa Ukunda. Ukafika pale nyumba ni kubwa, shamba iko.
Nyumba kubwa, shamba kubwa, sisi wenyewe maisha ambayo yako hapo hatujazoea. Mara swimming pool iko pale nini nini yani.
Hey.
Sasa unajua ukitoka bara alafu umekuja maisha mengine yale ambayo
Wewe unadhani ni maji ya kunywa? Kumbe ni swimming pool.
Wewe swimming pool. Sasa mzee wangu kaendelea endelea pale. Unajua yule mzungu ako wapi?
Shule.
Yule shule anaendelea.
Nyinyi mliingia hiyo shule sasa?
Sisi wenyewe tuliingia hiyo shule twasoma yani kambe
Sasa sponsor.
sisi ndo sponsor baba yetu.
Nyinyi mnalipia school fees mpaka wengine.
Mimi hata silipi bro. Mimi yani nilikuwa naenda shule mimi yani.
Mzee asha control.
Mzee asha control hiyo mambo.
Hey, mzee wako nafaa kukutana na yeye bana.
Ito mzee Kefa huyo, salute.
Akuja kwa podcast. Ama tutakuja Diani tushutie huko bana.
Kabisa, tutakuja Diani mzee, tutakutana na wewe.
Atu host. Story iliendaje after that mmefika?
Hapo tumefika. Sisi tumeingizwa shule pale. Kusoma soma, kusoma soma. Sasa unajua yule madam yule mzungu. Sasa kwa hajui kama Mzee ako na familia.
kuna familia ndani.
Kidogo kidogo yule mzungu sasa alikuja ghafla. Na mzungu akuja ghafla.
Kwani kuna mtu alimwambia maneno yameharibika ama?
Sijui, lakini wazungu nao pia kuna tabia moja. Unajua mzungu na Mwafrika tofauti, si kwa ubaya, lakini mindset fulani ama mind, yani level of thinking ya mzungu na
Ya, tofauti ni ipi? Ni tofauti.
Si kwa ubaya, lakini ni tofauti.
So yao iko aje na yao Afrika iko aje?
Mimi naona kama ya mzungu kuna kidogo vile iko mbele. Juu mimi sijui alisense vipi mpaka tu kitu kikamwambia afanye nini? Yeye arudi Kenya bila Bila notice.
Atokee. Bila notice.
Ai, sasa ametokea ameletwa pale anatupata sisi tuna enjoy hapo kwa swimming pool. Anashindwa hivi vitoto kina nani hawa nini nini. Sasa tuna mzee pale nini ku explain. Si hata si watoto wangu nini.
So,
Si watoto wangu hawa.
mimi siwatambia watu.
Hawa ni wa shule pale. Alafu hawana wazazi nini na nini. Sasa mimi nikaona kaja niwalete hapa.
Ni wa host.
Alafu madam unamuona hapa. Mimi kwa sababu mimi siwezi shughulikia mambo ya kupikia sijui watoto nini, mimi niko busy. Huyu madam ndo nikamfanya nini?
Mbochi.
Nikamweka hapa awapikie hawa.
Ah, watoto ndio.
Sasa leo mwapata hivi wakiswim, nimewaruhusu tu leo.
Tusupport watoto.
Mzungu akachekea story. Lakini akiangalia vile mzee wangu yanicheki.
Ai.
Yaani unajua unaweza angalia, yaani mtu anaweza kuangalia hivi akajua hawa wanajuana, hawezi kwa eti. Eti hawa hapa kuna kitu, unajua hawa wanajuana. Akacheki kama wewe uko sure watoto si wako eh. Kuna mmoja hichi kichwa mwanzo hivi. Kichwa kama cha mzee wangu eh. Hichi kichwa cha box hichi, huyu mtoto si wako eh.
Kijana
Mzee wangu akakataa kataa.
mimi siwajui hawa.
So, sasa ikabidi sawa, kama sio watoto wako, sasa tutafanyaje? Mimi siwataki kwa nyumba,
Warudi shule.
warudi shule, ama tutafute nini? Tutafute nyumba nyingine tu rent,
Wakae huko. Tuwaweke huko.
wakae huko. Sasa mzee wangu akaona afadhali mkate nusu kuliko shari ambayo hata hujapata hata kitu, kuliko nusu mkate, afadhali pate kitu.
Nusu mkeka.
Mzee akakubali, sisi tukahamishwa kwa ile nyumba.
Hadi mama yako na wazazi.
Mama si ni mbochi. Si ni mbochi na watoto.
So vile mama alikuja, mzungu alikuja, sasa mama alitupwa kwa room, akalala huko kwingine.
Si mama anajua kwamba hii ni deal. Nikiharibu hivi nikianza kusema sijui mimi ni bibi.
Oh, yeye alishaambiwa rada.
Alishaambiwa hii, anaelewa.
Anaelewa. Ana beef.
Ana beef.
Ah, nice. Okay.
Na hiyo ndio sasa ka survive kidogo.
Mkasurvive. Mkahamishwa.
Tukahamishwa, tukaenda nyumba nyingine.
Okay.
Sasa ikakuwa si yeye ametuchukulia sisi nyumba. Sasa ameona badala nishinde nikilipa rent tena ya hawa watoto kwa hii nyumba.
Yeah.
Si afadhali tena hii nyumba nifanye nini? Niichukue yote, hawa inuliwe, hawa watoto wafanye nini?
Inunuliwe.
Wabaki pale wasikuje kwa.
Oh. Ah.
Hata kama hakuna mtu nini, mimi sitaki mtu kwangu. Ndio kama zare tena mzee akapata nyumba ya pili. Mzee akapata nyumba ya pili bwana. Sasa hapo tunasema kweli Mungu yu.
Wa mzee wako bana wewe.
Kweli Mungu yuko. Yaani hata kama shida gani Hata kama shida gani ya Mungu yuko.
That's a win after a win. So mkashachukulia nyumba hii sasa ni apartment.
Yenye alijengewa mzee ndio ilikuwa ni apartment. Hiyo nyingine tulijengewa tu ka compound tu.
Oh. Compound kwa on compound, yeah.
Sasa unajua akawa anatengeza rooms mingi juu anajua hawa watoto ni wengi wenye watawapata shule.
Ni watoto. Wengi. Oh, watakuwa wanakuja sasa.
Watakuwa wanakuja kama mtu ana place ya kulala.
Anawekewa hapo.
Mzee wangu naye ni nani? Mzee wangu bana, hii nyumba bana, nyinyi kule kwa mzungu wangu kule ni kule ni kwangu, kule msikuje.
Eh? Huko msikuje huko. Yeah.
Nyumbani kwenu ni hapa.
Nisiwaone kabisa.
Mtakuwa mnaningoja mimi nifanye nini? Mimi nije hapa hivi ndio mwanze kuniita baba.
Nitokee mimi mwenyewe. Mmesikia?
Mmesikia?
Huko
Kweli, kwa sababu siku nyingine mzee alichukuliwa pira, sasa ile kushangilia ile kama dad nini nini.
na mama
Mzee wa mtoto.
Mkaambiwa nini, what happened?
Sasa sijui ndio nilichoma na hapo ama nini?
Mzee wangu akaambiwa, sasa fanyaje? Mimi nimejua hii ni familia ya
Mzungu akajua sasa.
Eh, huyu mtoto amekuita nini? Huyu mtoto amekuita buda.
Buda, eh.
Na ile last time wewe ulikuwa unasema si mtoto
Hiyo ni after how long tangu mkuje ocha? Hiyo ni ndio gari Hiyo ni miaka gani?
Sasa tumeingia mpaka 2008.
Hiyo ni miaka kama 5.
Miaka kama 5 hivi.
Mmeishi bila any issues.
Bila any issues.
Eh, mzee wako manze ni controller. What?
Eh,
5 years ndio anakuja kutambulika na watoto wake.
Yeah.
Wow.
Na sasa hapo ashapata kitu kidogo, anataka hata huyo mzungu akisema sijui nini au sikutaki sijui nini.
Oh, mzee ashakuwa fit.
Fresh, mimi niko poa. Niko poa. Ah, mzee wangu akakuta poa, wewe si umeona hawa watoto wangu? Ni kweli hawa watoto wangu, alafu yule madam ulimuona ile siku pia ilikuwa ndo wa Na wewe ulinipata kama mimi tayari niko na familia, lakini yule mzungu akufanya nini?
The wife.
Yule mzungu akuelewa. Akasema, wewe basi kama vipi, chukua kila kitu. Mimi sitaki.
Akamwachia.
Mimi sitaki.
Wakakosana sasa.
Ah, so mzungu akosani na sisi Afrika ndo tuna hiyo ujinga. Ati ukipata mwenzako umekosana hadi umekaa umepanic mpaka mzungu yeye akwambia tu, ah, mimi nimeona sisi hatu haiwezi.
Haiwezi You are not honest.
Sasa uko na family. Yes. Oh yeah, is honest. Mzungu ako honest.
No, alikuwa honest baadaye. Alikuwa honest. Yeah.
Ni ile tu kama mzungu hapendi kuchezwa from the first.
Oh,
Mzungu yani usimcheze kwanza pale mwanzo.
Angesema ukweli.
Eh, angesema
Angesema ukweli amngepata hiyo nyumba ya pili. So
Kweli?
Hatujui. We will never know. It worked. So what happened?
Ah, mzungu akamwacha mzee pale vipi, tukaachiwa, tukakuwa sasa ndo
Nyumba mbili. Mmeestablish sasa mko fit. Mko na shule, nyumba mbili, gari.
tuko shule, tuko Pale gari. Mzee hapo sasa unajua amepata gari sasa mzee anatembeza mtaani. Alafu sasa ukichanganya zile stress. Ukichanganya zile stress kwamba ameweza kuachwa.
kuachwa
Sasa mzee
Sasa ndio ana roll roll tu hapo.
ina roll nini vitu. Ah, tukaanza kuona sasa hapa penye life inaenda. Ah, haiwezi.
Nyinyi msha grow grow.
Si tusha grow sasa, tunaanza kumuona mzee. Unajua ukisha grow unaanza kuona mzee vile ana act nini nini. Unaanza kuona tu hali yapo kama iko sawa ama iko sawa. Then my mom akaamua, hata kama ametutoa mbali ama nini nini, juu yeye hapati peace of mind ama hayuko fiti, it doesn't have to continue.
Si lazima iendelee.
Yeah, si lazima iendelee. Ah, mamangu akafanya aje? Mamangu akamwambia sasa fanya aje? Wewe si nyumba ya ile ya mzungu si ndio yako? Na hii ndio sisi tuko. Sasa kuanzia leo Wewe baki huko, wewe niachie watoto huku.
Wewe baki. Usikuja hapa.
Wewe.
Eh. Mother akakata hizo
Mother akakata hizo story akakuta highway.
Ajisimamie kivyake huko.
Ajisimamie kidogo. Unajua mzee, si ndio kwambia mzee kwa hiyo yapiga sheshe. Eh, mzee apiga sheshe mbaya.
Eh, kwa sherehe zile za
Eh, apiga sheshe mzee.
Kongo Beach huko nini?
Ah, kija mzee wangu alafu akaona zile radio zile za 90s. Zile ziko na speaker kubwa. Sasa mzee, alafu Ile fulani ya kuweka cassette ile.
CD exchange hiyo time. Ngoma zake. Alikuwa asikiza ngoma gani hizo time?
Ah, mzee wangu ni mzee wa rumba, marumba rumba pale. Ni alafu ni guitarist.
Mbili ya Bell hivi. Oh, mzee wako ni guitarist?
Eh, mzee wangu ni guitarist.
Oh, ni msanii?
Award winning.
Ah.
Yeah.
Jina gani anatumia?
Kefas Maputo, guitarist wa Diani.
Oh, alikuwa msee wa band?
Yes, alikuwa kwa band, Matata Band.
Matata Band ni famous band. I think nishaisikia.
Yes, Matata Band yeye.
Oh, so time yote bado kazi yake ilikuwa muziki.
Ilikuwa tu ni muziki, lakini sasa hataki kujionyesha
Oh.
kwa huyo madamu mwenye amefanya hiyo mambo nini. So pia wanawake sometimes wakiona wewe labda ni msanii wanaanza kuona wewe utawasumbua.
Celeb,
Utawasumbua.
Yeah, alikuwa anajua kuficha white.
Eh, mzee wangu ako fresh na saluti. Mzee wangu ako fresh, eh.
So madhe akasema zi.
Madhe akasema zi. So ikabidi mzee wangu aishi kivyake na sisi tuishi.
Kwani ilikuwa mbali? Unajua Diani si kubwa.
Si mbali. Diani si kubwa. Sasa yani ukitoka hapa kama ukiingia kitukutuku cha 20 mpaka Ushafika kwa mzee.
Ushafika. Kwa mzae.
Lakini sasa huwezi enda kwa sababu hiyo ngoma ilifanya nini? Hiyo Ilikatwa.
Ilikatwa. Mwendelee na madhe side.
Tukaendelea na madhe, na madhe pia aliachiwa hiyo project ya mambo ya shule nini.
Oh, yeye ilikuwa na run sasa shule.
Yeah.
Eh, alianguka.
Yani aliachiwa kila kitu na akaambiwa sasa mimi usinifanye nini?
So shule ilikuwa ina make income mama au was it working?
It was kwa shule ilikuwa ni wanapata, oh, huyo mzungu anaenda majuu, anatafuta marafiki zake ama anatafuta anyone that is willing to help.
Oh, anatoa Donation.
Yeah, donation. Sasa akishapata hizo amount, Anarusha kwa
anarusha huko. kwa shule. Oh, so mother ndio
Sasa mother
ana make sure shule inaendelea.
Yeah, shule inaendelea. Yeah.
So mzae akajitoa akaenda sherehe zake.
Mzee akajitoa akaenda sherehe zake.
Mother akamaintain shule.
Mzee Akamaintain shule, familia hivyo hivyo, tukakua sote tukasoma hiyo hiyo shule yenye tumesponsiwa.
na familia. Primary, secondary pia.
Mkwakwani Primary.
Inaitwa Kwakwani.
Mkwakwani.
Iko hadi sasa hii?
That's, yes. That's the, yani ukienda Diani, ukitaja ile primary yenye anyone can relate, Mkwakwani.
Mkwakwani.
Mkwakwani Primary.
So watoto wengi wamekuwa sponsored kwa hiyo shule.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So mzae bado alifanya kazi fiti despite the drama.
Yes. So kuendelea kugrow pale, nikicheki mzee pale mara kidogo anapiga gita gita, niko pale karibu na yeye nini, nikienda kumcheki ananiambia, "Hebu shika hapo hivyo piano, jaribu piano." Nikijaribu piano, naona kama mimi piano vipi?
Inakuingia.
Kama ingia, kama leo shika gita vipi, lakini interest iko, lakini bado sijajua. Yani sijajua mwito wangu.
Hapa sasa uko premo, seko?
Mimi bado niko primary hapo, niko class 6. Ndo mzee wangu anifundisha magita, mapiano.
Street life.
Sasa ikafika time ati mzee wangu akafanya nini? Mzee wangu akaokoka.
Akaokoka.
Ah, mzee wangu akaokoka sasa, akakuta hii life ya sheshe imefanya nini? Life ya sheshe Imetosha.
Imekuwa mingi.
Mzee wangu PET Church, Diani Beach.
Ameokokea kanisa gani hapo Ukunda?
Yeah.
Tunashukuru bana. Akaokoka alafu.
Akaokoka.
So akaacha mambo ya band.
Ano. Sasa hizo za kwenda kwa band akaanza kufanyia kanisa.
Oh, sasa kwa kwaya.
Yeah, kanisani.
Gitaa anashika huko kwa.
Yeah, na piano pia.
Okay.
Sasa ile ikifika ile Jumapili, anavuta waya kwa maza. Oh, vipi? Oh, dogo vipi? Leo yupo? Ah, dogo yupo.
Tuwalete kanisani.
Mi mwambie niko wapi?
Wewe sasa.
Amwambie mimi niko kanisani, kama vipi? Mitambo ina Sasa si yani tukienda kanisani bala kama nimfuate tu bure, niende niketi naye pale kidogo.
Tukutane. Oh, sasa wewe pia. Banda.
Akifanya fanya nini, akiimba imba nini, na mimi nashika one touch. Sasa sijui nilikuwa ni interest ya muziki ilikuwa tayari ishaniingia ama ni, but nilikuwa sijajua kwa mziki ama kwa entertainment ni wapi wapi haswa mimi niko.
Una fit.
So mzee wangu alinilazimishia gita, mzee wangu alinilazimishia piano, nikazishika, lakini tu bado
But uli practice ukajua?
Eh, nilishika lakini so unaweza kushika kitu lakini bado si we, yani Hauko hapo.
Bro, bado. Hauko hapo. But ulijua kucheza whichever the case.
Yes. Sasa ukinipatia gita na kushikia nyuzi mbili tatu.
Rhythm ama bass?
Bass.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah. Man, sasa mzee akaingia mambo ya kanisa pale, mi nikakuwa namfuata namfuata namfuata, akipigisha practice wale kwaya nini nini. Mi nikamwambia mzee siku moja, "Cheki mzee, kila siku wewe unaniambia tuje hapa hivi, tuje tukae karibu na wewe hapa tushikilie mitambo, lakini mimi wewe tufanyaje? Mimi naona nishike hii mic."
Uko sasa wewe ndio lead singer.
Eh, mimi Eh. Wewe mzee piga mambo yako, mimi nitakuwa tu naimba tu chochote kenye umeniambia niimbe. So na sana hapo ndio akaanza kunurture
Hiyo talent ya kuimba sasa, uimbaji.
talent ya kuimba, lakini tu bado alikuwa haja accept na alikuwa ananiambia hataki sana nikue
Mbele mbele huko.
No, nikue kama yeye like yani mi nichague career ingine.
Usifanye muziki.
Eh, mi nimwache tu.
Si bado yeye ndiye amekuleta.
Yeye ndo amenileta, lakini hataki yani, ni ile tu aone kama mi niko na interest kwa hii music nini ama.
Roho yake bado
Lakini akaniambia that was not kenye alikuwa anataka.
Hapo sasa uko high school ama uko wapi?
Hapo ndo nimemaliza primary hapo sasa niko class 8. Mzee wangu akaniambia hii story ya kufundisha mziki kweli napenda, lakini mimi kulingana na mimi sitaki pia wewe uwe mwanamuziki. Afadhali kwa nyumba yangu ukiwa na
Tuko na daktari,
tofauti, daktari. Kwena nani ule mwanajeshi.
Na sasa unajua ashanipatia mic.
Ushashika mic.
Shashika mic, nimekuwa addicted.
Oh.
Sasa tu mimi naanza kujipata tu. Mwanzo nilianza kuimba gospel gospel.
Juu sasa ni kanisani.
Ni kanisani ka gospel.
Unaimba tu zile za zenye zishaandikwa already. Ama hapo ushaanza kutoka
Mara tenzi za roho pale nini. Yeah, akipiga piano, lakini kaendelea kuimba. Siku nyingine niko home. Ako yeye ako tizi zake, nimeenda kumwangalia, amecall, nimeenda kumwangalia. Akakuwa anapiga piga hapo piano, nikasikia no. Nikajipata tu nime flow tu kidogo.
Ni mistari.
Mistari tu. Hata sijui mistari ilitoka wapi.
Imetoka, eh.
Mistari tu pale miwili mitatu. Mzee akaniambia, "Ah, kumbe pia mistari, kijana wangu uko fresh.
Notice.
Basi kitu nilikuwa nakukanya, sioni kama itakuwa fresh nikikukanya, wewe endelee."
Si mbaya.
Si mbaya. Yes. Nikaachiwa hapo, nikachukua mzigo wa mziki.
Kaanza kuandika sasa.
Nikajivalisha sasa, lakini sijaienda studio, lakini naandikanga tu mistari kwa nyumba nini nini, nikisikia amepiga gitaa hapo na flow kidogo nini, ama naweza sing.
Kwa sasa hata anaweza kupiga gitaa alafu muimbe pamoja.
Yeah.
Oh, very nice.
Yeah. Kufanya fanya.
Na hapo bado kila mtu, wewe unaishi na mother, yeye anaishi
Mimi naishi na mother, yeye anaishi kivyake.
Sasa mnakutana.
Si mimi naenda kwa.
Oh.
Yaani familia yote ndio kwa itakikani kule. Lakini kama mimi kijana nini anaweza nishtua tukakutana.
Na hao wengine?
Hao wengine si mademu.
Zako?
Sasa wata Eh.
Oh, hao wengine ni mademu. Oh, sasa kuchukua kijana. Wewe ndio first born?
Ah. Mimi third born.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Third born ama last born? Si mko watatu?
Yeah, third born.
Okay.
Singependa sana kusema last born.
Kwa nini?
Yeah, iko sawa na third born.
Third born, eh?
Yeah.
Okay, so mmeendelea na mzae, mme practice.
Practice pale, mzae wangu akasema sasa mimi nimekufundisha ya kutosha right now. Chukua hii music journey.
Kivyako.
If you want, kama unataka kuendelea na hii music journey, endelea nayo, lakini ukitaka advice ama anything unaweza niuliza, man. Yeah. So
Bado shule anaendelea hapo, si ndio? Ama ushaachana na shule?
Sasa unajua si Shule mimi naendelea, nimeenda hapo sasa niko nimemaliza class 8, nimeingia sasa High school.
High school.
Sasa ndo ameona huyu dogo anafanya nini? Huyu dogo anaanguka mistari. Huyu dogo anaanguka mistari, eh. Ndo akaniambia sasa hii music journey you will continue.
Haikai mbaya.
Haikai mbaya na me I'm here. Kwa ukitaka kufundishwa instrument, Wewe kuja.
Kujeni. So yeye band yake ni kanisa? Ama alikuwa na vyombo zake home?
Yeye band yake kanisa. Ako na vyombo zake home, lakini sasa tunajua kwa kanisa ndio wanapata ambience fulani, watu nini nini, Audience fulani.
Kuna audience. Matata band washaachana nao?
Ashaachana nao, kila mtu amefuata shughuli zake. Wameanza kuzeeka zeeka, wengine wana
Wamerudi ocha.
Yeah.
Okay. So when did it your hiyo usanii yako ilipick when?
Naweza sema hapo nimemaliza sasa, nataka kuingia form 2. That was 2010. 2010.
What happened?
2010 ndo niko pale mtaani mtaani, 1212, acheki rada ni gani, nikapatana na boys fulani hapo anaitwa Tino the Baddest Boy. Shout out to you, boy. You already know it is what it is. We out here. Your boy made it.
Tuko kwa corridors.
Yes, man. Yes, nikamkutana na Tino. Then Tino alikuwa na spit bars, alikuwa ameweka kiufa. Actually yeye ni kinyozi, ako na kinyozi shop. So hiyo siku mimi nilikuwa nimeenda kunyole.
Oh, umeenda kunyolewa.
Nimeenda kunyolewa, nikapata boys anaanguka mistari pale nini. Nikamwambia, Rada ni gani?
Rada ni gani?
Unajua pia mzee mwenyewe pia anaanguka. Ukitaka tuanguke, tuanguka, twende.
Oh.
Akapiga moja.
Ala.
Nikamreply, freestyle nikamreply.
Hapo tu kwa kinyozi.
Hapo tu kwa kinyozi. Yeah.
Uko fiti?
Phone, yeah.
So mzee, wewe, beshi yako kwa kinyozi.
Mwanangu huyo, huyo ni mwanangu yani mpaka saizi.
Umesema anaitwa nani?
Tino the Baddest Boy.
Tino the Baddest Boy.
Yeah.
Ndiye amekuuliza kama umeingia studio.
Ananiambia kama umeingia studio. Niambia, ah, nishaingia studio lakini sijaingia studio. Ananiambia mimi basi mimi nishaingia studio. Nishaingia studio, nishaifanya Project fulani hata sikiza.
Eh,
Ah, kama kweli mwanangu kweli.
Yeye ashaingia studio sasa.
Yeye alishawahi ingia studio. Sasa anasikizisha mziki wake.
Wow, very nice.
Yani hapo nisikia ni kama mzuka fulani yani alivyonigusia, yani nikasikia kama mzuka fulani yani umenikujia yani. Akasema, ah, kumbe haya mambo Kumbe mambo yanaweza, hata nishapata mtu mwenye anashaingia studio.
It's possible.
Sasa huyu ndo nafanya nini? Huyu ndo nagwamana. Huyu ndo nagwamana naye.
Ukamshikilia.
Anafanya nini? Anipeleke studio. Kama vipi mwanangu, kama kesho yake tukaenda studio. Lakini Studio MK2.
Wapi studio?
MK2 studio, hiyo ndo the first studio niliingia. Iko Mombasa.
So Mombasa town.
Mombasa town, not Diani. Yeah, kwa MK2.
Mkaenda.
Kaenda pale.
Producer?
Producer anaitwa P Lion. Yes.
Iliendaje?
Kufika pale kaingizwa chumba cha sindano, maana booth ni chumba cha sindano. Kila booth sio mtu yote anaingia booth, bro. Chumba cha sindano kile. Ukiingia booth Lazima usweat.
Ulisweat?
Hata kama hata sahii, Hata kama umetrainiwa, kile ni chumba cha sindano, lazima usweat.
Sio umetrainiwa bana.
Hata kama umeshinda miaka yote ukipractice, ukifikishwa booth Haiwezi potea, utasweat.
Mistari kapotea.
Utaitoa lakini una
Off key kidogo.
Lakini kumwaga mistari producer nakuta, huu dogo uko fresh.
Ti?
Hebu sikizeni huu mziki. Kaguswa mziki.
Muziki sasa ni beat.
Eh, lakini sasa akasikizisha hiyo part yenye nimefanya nini?
Ulishaimba?
Nimerecord, eh.
Oh.
Akamwambia Tino, ah, huyu mwana ukifanya nini? Huyu mwana mkishikana mnaweza Mambo inaweza kuwa poa.
Mambo itakuwa fit.
Ah, ndio mwana akakuta sasa bruda, kama producer ameona duo yetu iko fresh, tukipiga madoba yako yanakubalika ni ama yako poa.
Mko pamoja sasa.
Si tukue tu pamoja.
Mkakosa duet.
Kakwa duo na huyo jamaa tukaanza sasa Sasa vizuri sasa hapo sasa ndo music sasa ikaanza hapo.
Kurekodi.
My first audio nikarekodi hiyo siku.
Na ikiingia mkamaliza kabisa.
Kaingia Day one.
Day one.
Na the good thing, hiyo ngoma ilikuwa fiti, ilikubalika cause the next week airwaves zilikuwa ni sisi tu Mombasa.
Next week.
The other week airwaves.
Mmerekodi hii wiki.
Tumerekodi hii wiki. P Lion ameipeleka station.
Next week, Baraka FM, Pwani FM.
Baraka FM, Pwani FM, Radio Kaya, all those. Tukakuwa wave. Yes, tukasumbua sumbua pale nini kwa redio. Ah,
Nani aliwapeleka huko?
P Lion.
Oh, P Lion ako na connections.
P Lion na connections.
Yeah, aliwaaminia bana, asha submit immediately.
Ah, amekubali mziki kama mziki ni mzuri.
Oh, na ashapeana producer huko.
Eh, ashapeana tayari, anasema mziki ufanye nini? Mziki Uchezwe.
Uchezwe. Countdown mshafika.
Ah. Naangalia angalia hivi naambua, oya, mzee mwenyewe, hebu angalia chati. Ah, sisi ndo
Ingia chati yote FM ama?
Hapo ndani ya Baraka FM mwanzo tumechafua kwanza.
Nani alikuwa pro nini presenter hiyo time?
Captain Louis.
Eh, Captain Louis namtambua.
Captain Louis namtambua. Yes, Captain Louis. Eh, tushachafua chart pale. Tuko namba 2.
Eh, wewe mnoma bana. Within one week.
Yes. Ndio mimi wana shangaa mi I'm different, bro. Me, I'm different.
Waambie bana.
Yeah, man. Me, I'm different, bro.
Ukishaingia, ukishashika mic ni hivyo.
Yes.
But you see ulikuwa na training ya mzae. Umetrain for so long. Kuanzia standard 8 hapa ni umekuja kutoka ukua form.
Kwanza sasa nimeingia hapo form 1, sasa ni form 1, form 2. Sasa hapo ndo nimeanza.
Usha hit chart.
Nishaanza kuchafuka sasa kwa Mombasa sishikiki. Ah,
Ukisema you are different, what does it mean? Hebu explain.
I'm different because whatever I do has an impact. I never do anything yenye haina impact.
Ukishaguza kitu.
Hata saizi hapa Your Story Podcast, This is a very big impact I've made.
Hii episode.
And I believe in myself, bro.
Na itaenda.
Since day one.
Walai.
Yeah.
Wewe na mzae mko mnapelekana hivi.
Yeah.
Na it worked. Whichever the case. Whatever you touch.
Yeah, it works. Yeah.
Eh, mzae wako ulisema anaitwa?
Yeah. Kefas Maputo.
Kefas Mabutu bwana.
Yes.
Kazi nzuri.
Yeah.
Eh, noma sana.
Noma sana.
Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa?
Made It. Made It.
Eh,
Shout out to my homie Tino. Shout out to my home girl Anna.
Yes, that's what's up. Your boy is in the building.
Sasa nataka tuachilie hiyo song kidogo, pengine mstari pia si tu experience manze.
Eh?
Eh, tuachilie mstari ya ngoma. Mic ndio hiyo. Kamera ndio ile.
Yes, man, safisha rada, cheki pande zote wamedata, wamekubali chini ya maji wamefyata, na ukitaka rap flows, mic check, mic check, niko ndikni in this hunitoi, wanabonga sana kwanga watoboy na wamocho sana na wacha hoe, kumbe usiku na mchana na wa umaro, ninavyopiga bao kila mtonyo mina score, packing six figures every time in a row, everybody knows my name everywhere that I go, I ride with the mob mpaka ya Mathare North, if ain't about the money, Buddha, keep it on the low. Yeah, I already know.
Noma sana. Eh, mistari ni kali. Mistari ni kali sana but sasa si ya kipwani pwani.
Si ya kipwani, but that was my
That's your nini, hapo ndio ulitoka.
Hiyo ndio mistari sasa ya kwanza kabisa.
Eh, noma sana manze. Hapo tumekubali.
Kabisa.
So after that usanii uliendeleaje?
After hapo sasa nikaona sasa hii kitu imekuwa serious na radio zote sasa si ngoma ndio inachezwa.
Ishachezwa.
What else do I have to do? I just have to do music.
Shows zilikam
Yeah, show zilikam.
Za kulipwa?
Za kulipwa.
Wapi, club nini?
Tulienda kwa Mombasa Raha ya Joho Fest.
Oh, Joho Fest mlikuwa?
Ya Joho Fest tulikuwa and
Ile ilikuwa na Alikiba ama ilikuwa na
Alikiba. Yes, Bien. Yes, Sauti Sol.
Ile wakati alikuwa governor sasa.
Yes. So hizo ma fest zake zote Tulikuwa, yes.
Ulikuwa hapo kwa stage. So nikiingia YouTube nitakuona kwa hizo nini.
Yeah, ukiziangalia utaona show.
Noma sana.
Yeah.
Oh, noma sana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So sasa kwa usanii sasa.
So nikaingia sasa kwa usanii vizuri, nikaanza sasa kuchukua hizi ma, unajua kwa music hawezi tu ingia tu hivi alafu you just sit there. Lazima utafute ma links, connections, nini nini nini. Sasa kulingana na mimi, okay, mimi sawa niko na connections zangu kando, lakini kulingana na yule jamaa mwenyewe sasa ndo alikuwa ameniintroduce kwa music, ndio ikakuwa Huyo boy wangu sasa ndio ikakuwa ni kama ako mbele zaidi in connections kushinda mimi.
Yule boy wako bado.
Lakini tukawork tu vizuri.
Mko wawili bado ama
Tukiwa wawili, tukaketi 2 years tukiwa wawili. Tukaona sasa hii duo tuko tu wanaume wawili, mbona tusitafute kadem?
Kabisa.
Kadem fulani pale kidogo kapige chorus, kakisha tupigie chorus pale, sisi tunashuka.
Na mstari.
Yes. Kama kweli kapatana na dem fulani anaitwa Anna South Queen. Shout out to you, South Queen. Yes, nikapatana naye. Akaniambia, "Nilisikia ngoma yako kwa redio nini nini, hadi mimi najua kuimba." Yeah, mimi mwanzo So, ni beshi sijua mtaani nini.
Ulimpata wapi? Mtaani mtaani tu.
Mtaani mtaani.
Celeb bana, ushatambulika pale.
Ah, shatambulika mwenye na ringa ambayo huko mtaani ashikiki. Na nimesikia ngoma nini na nini. Ah, kwa fresh hata mimi nafanya nini? Mimi naimba.
Naimba. Mwambia tusikie.
Ah, nikasema hata bila kusikia mistari. It's very hard, bro, mwanamke aje akwambia anafanya kitu.
Kwani alikuwa mtoto fresh hata huwezi resist.
Ah, yani kulingana ni mtoto fresh, anajitambua, lakini sasa kulingana na ile pose yenye tulipatana nayo, yeye tumepatana naye kimusically.
Amekuja nayo. Wow.
Yani yeye amemind, ameniambia nimesikia ngoma.
Mambo ya muziki.
Eh, ndio maana Eh.
Ashafanya research.
So mi hakuna vile ati nitasema udem ni mzuri sijui nini na mind,
Kazi.
Tupige maana kazi ndo zatuweka mjini.
Na mkachapa kazi.
Piga kazi, dem tukamuita pale tukapiga practice. Kama kweli dem tunasikia melody ziko sawa nini, kadem kana sing, ikabidi sasa ndio hapo.
Kadem kana sing.
Kadem kana sing mbaya. Ndo tukaona sasa hapa juu tulikuwa tuko wawili, mi na huyu boy wangu, na huyu dem ameongezeka.
Mko watatu.
Sasa hii ni gang. Hii ni gang.
Gang gang.
This is no longer a duo. This is a gang gang. Yes.
Mulitaje jina, mulichange?
Yes, ilibidi tu change. Hapo ndio Dice Gang ikaingililia.
Dice.
Dice Gang. Yes. Jeshi ya mtu mbili na mwanamke mmoja.
Okay.
Tukachafua Mombasa. Hata ukienda ukiuliza Dice Gang sasa endo tulichafua hiyo Mombasa.
It worked, eh?
It worked, bro.
Yes, mimi nilikwambia I don't do kitu yenye I work.
Ukishaguza ni hivyo.
Yes.
So mlitoa mangoma.
Mangoma mingi tukachafua back to back, back
Back to back. Bado zilihit kwa waves.
Zikahit, tukakuja Churchill Show.
Hey.
Tukakuja Jalango with the money. Yes.
All the way from Diani.
All the way from Diani. Lakini sasa unajua sasa shida. Shida ya group. I don't know.
Dynamics.
Sijui shida hiyo inatoka napi mimi.
Sijui kama ni uchawi ama ni mapepo.
Ala, mimi naona sijui huwa kuna shida hivi na mambo ya group, eh?
Watu wako na talanta, wako na kasumba. Mimi na believe hiyo. Na pia group dynamics ya usanii ni okay, what happened? Kabla naanza comment, what happened?
Yani kwa group kuna ule msukumano yani.
Competition ama
Msukumano, yani msukumano ile kwamba
shareholdings.
Unajua sasa tumekuja Nairobi, tumepiga hapo kwa Jalango with the money, nini Churchill. Sasa kajina kidogo kameanza kuchipuka huku.
Mshaanza kuonekana.
Sasa unajua Mombasa tayari tuko fully.
Pale mshachafua jamii.
Sasa hii Hapa vile kidogo ikaanza kuchipuka tu.
Mkikuja Nairobi.
Eh.
Nani alianza kucomplain wa kwanza? Sema sasa tuko hapa.
Ah, yes.
Si usiniangalie bana kamera.
Yeah, yes.
Nini ilifanyika?
Mazee, group Mambo ya group ni ngumu.
Patia uono.
Honestly speaking, mambo ya group ni ngumu. Siwezi anza kutaja majina, sijui huyu
Ah, but sasa generally what happened, because for people to learn.
Generally what happened, tulianza kutoa manguo.
In public.
Tulianza kubrand manguo nini ya gang yetu.
Mnauza.
Tunauza hizo manguo.
Branding. Mlikuwa mnaandika
Dice Gang. Yes. Sasa kwa groups unajua kila mtu huwa amekuja hapo na sababu yake. Kuna huyu amekuja hapo kwa group sababu ya kuimba. Kuna huyu amekuja ameona, hii biashara ya branding ndio inashika kwa hii kitu.
Pesa.
Mwingine naye anaona hii kitu fulani. Sasa hapo ndo tukakosa kuelewa.
Kugawana pesa ndio ilikuwa shida man.
Yeah.
Nani mmoja alikuwa anataka kuchukua pesa zote za branding. That's what you're trying to say.
Yes. Pesa ndio ileta shida. Alafu hatukukuwa na manager.
Oh, mlikuwa mnajimanage wenyewe.
Sisi wenyewe tu.
This is a good challenge to share kwa sababu now for young people to learn also.
Yeah.
Pupa ndio ilifanya mkaanguka.
Pupa ndio ikafanya tamaa actually.
Choma, ah.
Tukaona hii hatuwezi elewana, kila siku tunang'ang'ania. Au umeenda umeuzia client shati, Unachukua do, hujaleta returns.
Unachukua pesa yote. Kwa group.
Oh, we sijui umeenda video umeshoot na latest brand yenye hatujaitoa, hatujairelease. Umeenda fanya hivi, yani hizo complaints mingi mingi sasa.
Ama wewe umeenda umechapa collab peke yako na watu wengine.
Good.
Eh?
Yeah.
Umefanya collab bila kuambia group.
Na hata si sasa ndio kitu yenye ileta shida sasa ni interview. After tumetoka kwa Churchill, tumekuja sasa tumerudi Mombasa sasa unajua ni interview tulikuwa, yeah.
Mnatafutwa, mnatafutwa.
One guy
Ameenda kivyake.
Yeah, Peke yake.
Peke yake.
Na interview ilikuwa ni ya the whole
The whole group. Hakuwa anaanzia like tumeitwa huko.
Like anasema late sasa ashafika hadi ako huko.
Wenyewe mko mbali.
Sisi tuko mtaa, yeye ameshafika huko.
Ashafika North Coast.
Eh.
Tangu mvuke ferry nini?
Tangu tuvuke feri nini hata masaa ishaisha.
Masaa show We, ikaleta beef sasa.
Ah, so ilibidi hiyo show hata ilibidi hata hiyo interview sasa hii
Haikuendelea.
haikuendelea kwa sababu aliambiwa, wewe tumekuita ukiwa na washikaji wako, mbona umekuja peke yako, wako wapi?
Ah, washikaji wako. Wako wapi peke yako?
Ah, mshikaji akakuta, wala washikaji ni wavivu nini, wala washikaji mimi nikiwaambia watoe pesa, wala washikaji sijui nini nini, hata kujilipia fare, nguo pesa ziko, nguo zinauzwa, ma clients kibao, lakini print wafanye nini?
Hataki hata kujilipia fare bana. Our print.
Ah, mimi nikaona nikija peke yangu, akaambia basi hii program ilikuwa kwa ninyi wote.
Haiwezi. For the group. Because mlikuwa wote kwa Churchill Show.
Eh, sasa hapo ndo unaona pia hapo ndo tulichafua reputation.
I think hiyo ni story ya being young.
Yeah.
Na sasa you are right by the way. Unajua sasa bila management, bila mentorship, I think that's why groups zinadie kama hiyo yenu sasa.
Yeah.
So it died after that.
It died. Now Tukajam, kila mtu hakuna, kila mtu afanye kazi yake.
Mkajam. Hey.
Yes.
After that nothing happened here.
Mmoja akaenda. Mmoja akaenda, mwingine aka Kuliwa, mimi nikabaki hapo hivyo niking'ang'ana na Ah, madam pia alitoka.
Hadi madama akatoka. Eh, that's a sad story.
Madam alitoka akaolewa na DJ. Akaolewa na DJ wetu.
DJ wewe sasa mwenye alikuwa anawachapia show.
Yes. But bado hiyo iko sawa.
Eh, manze. Eh, ni life bana.
Living, yes, the living and Si ndio?
Niko na familia ndani sasa. All the best bana.
Yeah.
Wewe ukabaki sasa kiwanja peke yako.
Sasa ikabaki kiwanja peke yangu na kiangalia kiwanja vile kiko na zile connections kidogo kidogo zenye nilikuwa nazo.
Ulikuwa nazo. So did you pick up?
Kuna morali, kuna vile morali lini Eh, unajua sio okay, sio kama yani wewe kwenda peke yako mahali na kwenda na wengine.
Ilirudi chini. Oh, hiyo mnapeana motisha na nini?
Eh, so ukienda mahali peke yako inakwanga sawa, morali iko lakini haiko ile sana. Ukiwa na wenzako ndo wanakupatia ile morali kwamba let's do this. Yeah. Sasa after hapo nikakuwa reluctant. Maisha ikaja nimeanza kuchoka choka.
Unaanza kuchoka choka.
Sasa hivi nimeshakuwa barobaro, nimemaliza form 4.
Ushaingia mjini sasa.
Nishaingia mjini sasa, mpaka sasa naanza kusema, ah, hii music kweli mimi ilikuwa, was it my thing?
Oh, sasa kujitafutia kwingine.
Eh, nikaona this music was not my thing. Eh, nikaona
So hii yote mmemake it hadi Churchill Show mlikuwa high school.
Yes.
Oh.
Yeah.
So after high school sasa ndio umejipata peke yako.
Sasa yeah.
Eh.
Yeah.
Noma sana, you're still young by the way.
Si ndio?
So, kulienda aje? Ulienda hustle ingine ama?
Kaenda hustle nyingine pale.
Shule bado ulimaliza?
Shule nilimaliza but siku manage kuingia.
But ulifanya mtihani KCSE?
Fanya mtihani, yes.
Ikatokea result.
Ikatokea fiti.
Tusiongelee mambo ya result.
Kabisa. Lakini hata tukiongelelea bado mi ni mbaya sana.
Bado ukishaguza ni hivyo.
Bado mi niko mbaya sana. Nikishaguza hivi mkono yangu hivi.
So result ilikuwa fiti.
Kwa fiti. Mimi tu jeuri yangu tu fulani.
Utaki kuendelea.
Mimi nataka nipige mziki, mimi ni mwanamuziki.
So mambo ya kusomea nini na nini?
Ah, mimi nikamwambia mzee, cheki wewe, cheki mambo ya kusomea sijui nini ICT, wewe cheki.
ICT.
Wewe si uliniambia nipige mziki. Wewe sasa Eh, hizo za shule kama utaweza mzee, hizo za shule zipange, fanye nini?
Shule nimeshamaliza. Nipatie.
Unipe nipige ma project. Mzee wangu akaniambia, ah, wewe bado wewe nikupatie pesa yangu upige project, wewe umemaliza shule juzi.
Chakula yote.
Wewe utaikula wewe, bado una ujana eh. Ah, kakuta fresh, nikatulia mwaka mmoja, ndo mzee akakuta sasa hii hapo penye umefikia, naona na hiyo hustling yako ya muziki, naona uko You are on the right route.
Uko sawa. Ushakuwa salama.
Naweza kukusaidia kidogo kidogo, si eti uje unieke burden zako za muziki, ah. Naweza kusaidia kidogo kidogo yenye napata, una push.
Anakulipia studio, anakulipia nini?
Eh, studio nini kidogo.
So ulifanya project?
Kapiga projects za solo solo, za solo solo.
Zilipokelewa?
Zikapokelewa, lakini si unajua sasa ile shangwe ilikuwa nimejulikana nikiwa kwa group.
Ilikuwa kwa group. Jina ukisema sasa mimi ni lazima useme mimi wa ile group.
Mimi C-Boy. Good. That's why unaona naitwa C Boy Dice.
Oh. Wow.
Yeah.
So group ile, okay.
Yeah.
So who was the leader of this group?
We had no leader. And that was the thing that pia ilileta matatizo na singependa kuongelelea sana.
No, you're still young, you can still talk about this. Kwani sasa hivi mlishakosana kabisa, hamwezi rudi?
Hatuwezi rudi, tumejaribu sana kung'ang'ana, sijui shida iko wapi. Kama nadhani labda ni mkono wa mtu, labda hatutakii tu. Oh, manija hatutakii.
Ama kuna mtu ule, eh?
Ah, manija hatutakii bro.
Kuna watu walirusha
Kuna mkono wa mtu, watu wana wivu. Watu wana wivu.
Walienda waka
Naona walipuliza. Lakini sasa ubaya walipulizia kwa wale ambao sio. Kama mimi si mimi, hata ukipuliza umepuliza patupu.
Eh, okay, you're still young, so you can push it on your own.
Yeah.
Ama hiyo stage ishapita.
Yeah. Kweli.
So what's happening sasa, current projects?
Current projects ni mingi, projects ni mingi sana.
Unafanya nini sasa ukiwa peke yako kama msanii?
Kwa saizi
What's happening? Kuna songs out, kuna nini?
Nyimbo ni mingi sana. Projects, yani a lot of projects zinakuja, ndo maana nimepatana na Motiz pale. Ndo unaona sasa hii movement.
Motiz umepatana wapi?
Yani hata yani
Jua sasa uko Nairobi. Ulikujaje Nairobi?
Nairobi.
Eh.
Hata utacheka bro.
Na ndio maana tuko hapa, stories.
Sasa unajua nishakuwa nishamaliza tayari form 4, nimeshapiga miaka yangu miwili mitatu pale. Nishapata kidemu pale nikakitia mimba. Sio kwa ubaya lakini. Seti.
Haiwezi kuwa kwa ubaya.
Eh, Mtoto akazaliwa.
Mtoto akazaliwa.
Sasa yule mtoto Nimempeleka shule fulani, nimemjoinisha shule fulani pale.
Si ile ya moja.
Si ile ya Mkwakwani. Ah, siwezi peleka mtu wangu penye mimi nimesomea.
So hapa ni hiyo story ya Mombasa bado sasa kuja Nairobi.
Sasa ndio niko Mombasa, vile nakuja sasa Nairobi sasa Yeah, Ni Mombasa.
Oh, hiyo mtoto ni Nairobi. ni Mombasa.
So nimeenda kufuata mtoto ametoka shule.
Unajua ni story long, bro. Mtoto amezaliwa hadi akafika shule, those are 4 years.
Yes.
3 4 years.
Yes. Lakini ndio ameingia na amejoin PP1.
PP1.
Kwenda kumfuata pale bus stage nikaona jamaa fulani. Jamaa fulani anakuja pia, yeye amekuja kuchukua mtoto
Kwa shule sasa.
Kwa bus, kwa stage.
Yeah.
Yeah.
Ya shule.
Ya shule.
Yeah.
Oh, jamaa pia amekuja kuchukua mtoto. Sasa sisi tumesimama pale, basi imefika. Naona mtoto wangu pale, mtoto wangu ni msichana, mtoto wa Keila. Naona Keila anashuka na dogo fulani pia hapo tu.
Boys.
Ka boys. Lakini kama ni wako marafiki kule Kule shule.
shuleni.
So jamaa amekuja, kumbe yule mtoto ambaye ako na mtoto wangu ni mtoto wa na huyo jamaa ni marketing manager wa Keroche.
Oh, Keroche Breweries.
Yeah. Is this your child nini? Naona wameshikana na mtoto wangu wa Yeah, unaitwa nani?
marafiki.
Mimi naitwa Dan nini na nini. Kaniambia mimi naitwa hivi na hivi. Kama vipi? Uko fresh? Mimi nimekuja leo kutoka Nairobi, nimekuja kutembelea
mtoto, familia.
Familia Ya huko.
ya huko.
Lakini mimi nataka kujua huku ndani ndani, sitaki kujua zile
familia. Ndiko mtoto ndiye kwa Mombasa, yeye ni mtu wa Nairobi huko.
Yeye ni mtu wa Nairobi.
Oh.
Madam.
Naelewa.
Yes. Akaniambia mimi sitaki kupelekwa hizi sijui nini nini. Mimi nataka unipeleke peleke mtaani.
Mishomoroni mishomoroni.
Mishomoroni kule ndani nini tucheki ma 1 2.
Tukule ile ndio samaki ya kupaka.
Tule samaki ya kupaka nini, mchele wa nazi pale.
Kabisa.
Kamwambia basi fanya vipi, acha mimi nipeleke mtoto nyumbani alafu nipatie 10 zako.
Masaa.
Akanipatia 10 zake pale, mimi nikaishia nikampeleka mtoto kurudi.
10 zake ni namba?
10 zake ni namba.
Oh. Tupeleke pale.
Akanipa 10 zake pale. Akanivutia waya, akaniambia kama vipi? Mimi nishafikisha mtoto, wewe umefikisha? Nikamwambia mimi pia nimefikisha.
Nimeshafika.
Njoo basi tukutane penye tulikuwa tumefuata watu.
Plan.
Mimi nikaenda nikasema huyu jamaa vipi? Mbona tu tumekutana tu pale lakini kama tumeconnect.
Sha connect. Si watoto ni marafiki.
Kafika pale, jamaa kaniambia sasa fanyaje? Wewe ndio dereva hapa.
Juu ndio unajua manjia. Mimi ni mgeni bana.
Niingize mtaa.
Ulimwingisha mtaa gani?
Mitaki bao.
Ulivuka Nyali Beach ama uli
Hataki huku kwa hataki kule, yani amezoea. Sio yeye ni mtu.
Oh,
Yani yeye hataki yale mambo ya majuu.
Hataki white sands.
Anataka sasa kule underground kule, yani umpeleke yale machuo kule fulani fulani zile matei za mia mia Bangladesh huko sasa za huko.
Bana, Bangladesh huko.
Kamuingiza jamaa akakuta, mbona huko watu tu vibe fresh nini nini nini.
Bana bana.
Watu wapewe, watu wapewe, watu wapewe.
Minazi, minazi. Juu vitu ni cheap anaenda bado haja
Watu wapewe mnazi, watu wapewe nini, Kila mtu apewe, kila mtu apewe double
Kila mtu. Juu bado haijafika 2000 bado. Waongezea.
Sasa double 100. Kama double 100 utakunywa double ngapi?
Double ni nini?
Double ni mnazi, mnazi ile chupa Ile 1 liter ile ya soda ile.
Ile chupa.
Ndio double.
Msee anamalizanga hiyo nini peke yake?
Oh, ukipiga double mbili wewe.
Ndakuwa fresh.
Utakuwa fresh sana. Utakuwa fresh sana. Wewe nakwambia. Double mbili. Ufike na magetoni, wewe nakwambia.
Itabidi unionyeshe bana.
Sasa so jamaa anakuta wazee mi mabia tu kunini, kumbe ni mwenjoy Nafurisha tumbo, mimi niko na kitambi, kumbe mnazi huu.
Nafurisha tumbo bana. Iko
Naambia mzee, maji ya madafu haya mzee. Enjoy mzee baba.
Enjoy life bana.
Guess what, bro?
Marketing manager.
Guess what, hiyo siku
Deal ishani.
The same same day tumelewa mpaka saa 2, mpaka saa 6 kitu 6:30.
Yeah.
Majioni hivi.
Oh, mlianza mchana.
Hiyo time tumepatana tukitoa watoto.
Saa msha drop. Oh, watu wako kindergarten, so ni saa 6.
Sasa
Saa 8 mshakaa kikao.
Kikao bro.
Hey.
Imagine that nigga. Huyo jamaa RIP. Huyo jamaa ali Yeah.
Ashanywele. We.
RIP, bro. Huyo jamaa ali the same same day. Huyo jamaa alinikatia ticket
Ya Nairobi.
Ya ndege.
Hey.
Tukuje jiji. Juu mimi nimemwambia, "Ah, wewe umekuja kunichocha nini na nini, wewe unaniambia sijui wewe ni mtu gani gani, wewe Prove."
Prove.
Tukaenda mpaka Mombasa Airport.
Tiketi.
Tiketi.
Haukurudi home?
Sikurudi home, nilivyoacha ndio hivyo.
Wow.
Hivyo, mwenyewe niko bwi mbaya mwenyewe.
Maminazi
Niko madabali mpaka siwezi mwenyewe.
Movie, bro.
Nakuta tu fresh. Hii ngoma mbona yaelekea hivi? Ah, huyo ataja mambo ya ndege huyo.
Twende. Haya.
Wacha mimi na mimi nijifanye kama vipi.
Vile mzee alitoka Kakamega. Hivyo ndio alitoka Mombasa.
Wacha nijaribu huyu jamaa vipi. Sio jifanya ati anaweza mambo ya ndege.
So mlitoka huko Mshomoroni kwa ndege.
Kwa ndege mpaka jiji. B Club.
Mkaishia. Mkakuja.
Kuja hadi huko.
Kwake sasa.
B Club.
Oh, mlikuja tu sherehe bado?
Bado sherehe Nairobi. Sasa ndo sasa nimeletwa Nairobi sasa. Yaani nimeingizwa Nairobi mara ya kwanza kwanza tayari naingizwa shesh.
Marketing manager. So mmetravel kesho yake ama hiyo usiku?
Usiku. Si amefanya Si tunakata maji, si ni simu tu, mambo ya.
Oh, ni sherehe sasa mmeendeleza. Simu. No dial dial hapo.
Tuna dial tu.
Jambo Jet.
Eh.
Wa!
Usiku by
JKIA msha land.
Tena vizuri mpaka nachukuliwa na Uber mpaka naanza kujiona sasa, nishafika mwanangu majumba Nairobi no.
Shafika mwanangu. Hivi Big club straight.
Big club huko nini nini.
Shatoka kwa vikapu sasa huko.
Sasa lakini sasa yeye mwenyewe pia ni ile tu anataka tu acha tu enjoy alafu tunaweza get back home kesho nini na nini.
Enjoy life.
Tukajibamba pale sasa asubuhi.
Shashuka sasa.
Asubuhi sasa zimefika mwambia sasa bro, tunarudi Mombasani ama vipi nini? Akaniambia nilikusikia uki imba imba kitu.
Ukiimba imba.
Time fulani tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunakata maji.
Uliachilia mistari.
Na niko na best yangu akona music. Hiyo stories za music huko Nairobi. Huko Nairobi. Ningependa kufanya nini? Kukuintroduce. Kama that, but if you're doing music, kama ufanyi music, haina haja ni kuintroduce kwa huyu.
Yeah, usichome. Urudi Mombasa.
Nirudi tu Mombasa tu, unajua tu tumekuwa mabeshte wazu.
Sherehe imeisha.
Naambia mwanangu na niconnect na mtu wa mambo ya muziki, alafu tena mimi mwenyewe nimeteseka hivyo vyote na muziki, alafu umeleta hapa.
Nairobi.
Wananiambia wananiconnect na mtu wa muziki ati ni buya mimi. Mimi siwezi buya mimi.
Akuje.
Mwache aje. Ndio hapo sasa nikapatana na Lucas wa Ogopa DJs.
Ogopa?
Yes, akaniintroduce kwa Lucas.
What?
Yeah.
Lucas mazee, big up sana bro wangu.
Shout out to Lucas. Yeah. Akaniintroduce kwa Lucas, akamwambia Lucas, sasa mimi huyu ni rafiki yangu nimepatana naye Mombasa na anafanya music.
Ako fiti. Hapo sasa mlikuwa up South Sea. Ama hujatambua hata mko Hujui location.
Sasa tulikuwa club, alafu mimi sijui, lakini najua tu tumekuja B Club.
Lucas alikuja huko.
Sasa asubuhi
Oh, ushamaliza shughuli.
Akaambiwa sasa wewe nimekuachia huyu jamaa. Mambo ya kama anapiga mziki, ongea naye. Kama anapiga mziki, mambo yake ya mziki yote mimi nimefanya nini?
Ndio the sort.
Mimi nimekuachia wewe. Mimi nitakuwa nakuuliza wewe. Nitakuwa nakuuliza wewe. Ndio hapo nikaachiwa Lucas. Tukajuana na nikaona
Uliingia studio na Lucas?
Yeah.
Ukarekodi mavitu.
Karekodi mavitu.
Ogopa DJs.
Ogopa DJs. Kafanya kitu pale. Yeah.
Wewe uko na nyota. Ulienda aje, ulirekodi song ngapi na Lucas?
Na Lucas niko na so far niko na kama ngoma 10. Ngoma 10 na Lucas.
Noma sana.
Video 3. Yeah.
Hiyo ni miaka gani?
Sasa hapo sasa tumeingia. So jamaa alinyuri after 4 months. After me introduce kwa Lucas, 4 months nasikia jamaa amededi. Yes.
Wow.
So ikabidi hawana Nilirudi kidogo.
Sana. Urudi Mombasa.
Nirudi Mombasa. Sasa ni introduce, nishafanya kazi 1 2 1 2 nimerudi. Sasa mimi nilivyorudi ndo kuketi pale kasikia jamaa amededi.
Jamaa yuko.
Sasa kajua jamaa mwenye introduce kwa Lucas amededi, sasa itakuita.
Alikuwa msanii, yani alikuwa msika kama?
Ama hujui what happened?
Mimi nilisikia amekufa na tu pombe.
Sherehe.
Sherehe.
Wa?
Cirrhosis ndio ilimdedisha. But RIP, yeah.
Alikusaidia.
Yeah,
So how did the story go after that?
After hapo saa amededi, mimi nika trace back To Lucas.
To Lucas.
Lucas akaniambia, "Ah, yule jamaa wetu."
Yeye alikuwa na sponsor.
Sasa unajua ameachiwa responsibility na huyo jamaa. Yaani hii responsibility ya muziki nini. Ah, si nikamtrace. Lucas akaniambia sasa juu ule jamaa mimi ndio nilikuwa najuana naye. Na mimi nitakufanyaje? Mimi nitakupatiana kwa mtu mwingine, lakini bado ni Ni mtu wangu.
Yule mtu wangu.
Yeah. Ndio Lucas naye akaniintroduce kwa Lewisco. Yes, Lewisco, manager wa Avril.
Yeah, najua Lewis.
Yes.
Alafu kukaenda aje?
So ndio nikashikana na Lewis. Ndio tunaendelea na mziki Hadi wa leo.
Hadi wa leo. Mmeachilia mavitu?
Kibao. Yeah.
Ziko YouTube, msha distribute kila kitu.
Yes.
Zile 10 zote msha release.
Niko na zingine bado. Ndio move.
Ngapi shaenda?
Kwa 10. Kwa 10 tuseme 4 ziko nje na video 2.
Video mnashoot na Lewis bado?
Link Junior.
Oh, Link.
Yes.
Mshikaji wetu ba.
Link Junior.
Yeah. Muulize Stema.
Kumbe I'm home.
Uko nyumbani? So umechapa set hadi na Sule Bizo.
Yes.
Sule Bizo alikuwa hapo bana. Yeye ndio alilaunch hii set.
Yeah.
Hata kuna madeni ya Sule Bizo.
Shout out to you. Unasikia wewe lawama huku. Yeah.
Muulize. Noma sana.
Noma sana. Sasa pia kuja kukutana na Motiz pale. Imekuwa tu zare tu hivyo hivyo. Nimetoka kwa nyumba pale huku sasa huku Nairobi. Nimeangalia pale chini, nimeangalia.
Kwa balcony.
Kaona ka joint fulani pale. Kale ka joint pale kanapiga mangoma. Kale ka joint ama niende Hapo tu nje.
Hapa tu nje.
Ama na mimi niende nifanye nini?
Inaitwa loko.
Ama na mimi niende pale nisikize hizo madobadoba pale nione wanafanya nini. So kumbe these guys, yeye na wenzake walikuwa pale wanakata huku
Wakichapa chapa, walikuwa na mic.
Ah, no, ni ile tu ya hapa nini. Oh, nini wewe anamaliza yule ana mimi kufika pale. Oh, haya mwanangu vipi? Huyu mwanangu pia kidogo kulingana vile yakaa, wacha akuje karibu na si
Hivyo tu strangers.
Na mimi nikajipata tu mwanangu, mimi nimeenda karibu na Motiz pale vipi, nikamwambia oh ya bruda. Mimi naitwa C-Boy nini na nini na nini.
Kujiintroduce.
Mimi nikajiintroduce mwenyewe tu, mimi napiga muziki. Ah, buda. Pia mimi ni mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki bwana.
Noma sana.
Ah, si ndio hapo sasa nikajuana na tukatema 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 pale tukajua.
Akina Hiyo ni mtaa gani?
Hiyo sasa ni Ngong sasa.
Ngong Town.
Ngong.
Hiyo ni masaa ngapi sasa?
Hapo sasa tunatema masaa ya saa 12, saa 1 za usiku.
Jioni jioni. Tosha kula mtura hapo.
Ah, lazima washa nini. Shout out Motiz, shout out to you bro.
Count count count.
You already know. Yeah.
Hivyo ndio ulijuana na kina.
Sasa ndo nikajuana nao. Yeah.
Na kumeendaje?
Kumeenda mpaka sasa niko Your Story Podcast.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Na story bado itaendelea.
Kabisa.
So Mombasa ulishahama sasa uko based Ngong?
Saizi mimi siishi Ngong. Ngong nilienda Kwa sherehe zangu ndo nikakutana na Moti.
Kwa sherehe zako.
Sasa mimi nikienda Ngong naenda
Kwa Motiz. Oh.
Lakini currently mimi niko Karen.
Uko Karen mzae.
Yeah.
Maisha si mbaya.
Nashukuru Mungu, siwezi complain.
Karen ni kivipi? Karen hadi ama Karen
Hadi hapo. Wewe unajua sehemu zote mwanangu.
Is Kenya ni.
Alafu mimi nashangaa unataja sehemu zangu tu. Yaani sehemu zangu ndo hazitaki.
Ukiangalia Karen ile inakufit tu ni hadi bana.
Hadi ndio nifita. Yeah.
Hapo kwa canteen hapo.
Wewe. Yeah. Yes.
Noma sana.
Noma sana.
So future plans?
Future plans, hata nimekuja hapa kwa podcast, Your Story Podcast, kuja ku present ngoma.
Anao.
Nataka kuitoa in the next 1 hour.
1 hour.
Audio. Yes, nataka nitoe audio kwanza, then program ya video will come. But in the next 1 hour, kicheki YouTube, mzigo mpya iko hapo.
Waambie.
Inaitwa Tupo. Produced by Bigomieri.
Na manager wa hiyo music yote anaitwa Awiye Wao.
Awe wao.
Yes, yeye ndo ana manage the whole project. Na hiyo project nimeficha wasee wengi wa Diani. Yeah.
So walikuja mkarekodi huko?
I had to go to Mombasa again, niende nirekodi huko.
Oh, kurekodi. Oh. Okay.
Yeah, so ni ngoma iko imejaa talent za Diani.
Oh.
Yeah.
Watu wangapi?
Watu wawili tu, watatu. Yeah.
Ngoma inajiitaje?
Ngoma inaitwa Tupo.
Tupo.
Tupo inaongelelea vile wasee wanaweza kucheki tu we are there. Wanaona ni kama you are not doing anything. Lakini sasa tunawaambia we are there, we are doing things na vitu zinaendelea kama kama kawa, kama dawa.
Kama kawa. Kama dawa.
Yeah.
Diani Beach.
Yeah, ready now. Represent.
Kund. Eh?
Yeah.
Hey. Noma sana.
Noma sana.
Hey.
Yeah. Yes, in the next one hour mzigo mpya kwa YouTube itakuwa fiti.
Sasa YouTube channel ni gani?
C Boy Dice kwa YouTube, Instagram C Boy Dice.
C Boy Dice.
Kote all social media platforms utanipata na C Boy Dice. And that's what's up.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
So make sure you check out that video. Future plans mazee, tunangoja sasa tujue vile utachafua hii Nairobi. Nyota itabidi kubaa, si ndio?
Bro, unajua nini? Mimi unaona, unaona mimi nimefika hapa hivi?
Yeah, your stories.
Mimi nimefika hapa. Mimi nimefika at the right place.
At the right time, bro.
Yes. I'm sure something big is happening after here.
After this episode.
After this episode, something big is happening.
Tell them, you better know.
Yeah. After this episode, something big is happening right here. Your Story Podcast.
Yeah.
Mi nisha declare, mi usongeagi sana. Mi nikisema hiyo moja wa ni hiyo.
Mtoto wa kanisa manze, from all the beach, from the beach.
Yeah.
Noma sana manze.
Noma sana.
Yeah.
Yeah.
So I think tunaweza malizia hapo manze. That's the better place to stop and wait for next time, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Eh.
Nimeshukuru kwa wakati wenu. Imekuwa wakati mzuri sana kuji express kidogo, at least watu wajue story 1 2 kunihusu na pia kuhusu jamaa.
Yeah, manze. Kabisa.
These are the best podcast guys saizi. Yeah. Hiyo unafaa ujue.
Tell them. You better know.
Subscribe pale YouTube. Uende ushare ufanye nini. This is the best podcast kwa saizi. That's why your boy is in the building.
Kabisa manze. Kabisa.
Siendi mahali pa bure mimi. Na siwezi enda mahali pa ufala.
Watupembelezi, au sio?
Mahali penye utaniona it's the right place.
Shajipa. Till next time manze. Thank you for tuning in manze.
Yeah.
Tunatesa, si ndio?
Tunatesa kabisa. You already know. Okay. Siku hizi hata pale sitaki 24/7 days busy kusaka noti bila pressure mosmos niko loki macho kwenye fedha mpaka linenepe pochi leki 1 for the money, 2 for the shillings, 3 for the door, number 4 ni upuzi weka deal table ni kushoma ujuzi ile sneak around na wapiga bao kwao wakileta dharau na kaza dada zao hata wakiwa na mamoja bado niko mbele yao.
Mshasikia bro, mshasikia. Sitocha.